Tukio hili la mauaji ambayo yametokea Mgendela, inaonekana huyu binti, maki ni binti, sio mwanaume. Huyu binti inaonekana ametolewa sehemu nyingine kwenye mtaa mwingine akaja kurushwa Mgendela. Kwa hiyo wamekuja wamemtupa tu hapa. Asubuhi tunaamka, nimepata taarifa kwa balozi, tumekuja kuangalia kama ni mtu ambaye tunamfahamu. Tumeona tumjue, kwa kweli binti hafahamiki, ila tunaenda kuangalia kama kuna watu wanajitokeza wanaomfahamu ili waweze kututhibitishia ni binti anatoka mtaa upi. Ila kwa sasa tunafanya taratibu na process za watu wa usalama kwa maana ya polisi, waendelee na utaratibu wa utambuzi, kumtambua kama huyu binti anatoka wapi na ni nani. Baada ya hapo ndio taratibu zingine ziendelee.
Ni matukio ya mara kwa mara yamekuwa yakitokea.
Ni matokeo hapa huyu mtu wa kuja kutupa ni mtu wa pili sasa. Maana kuna mtu mmoja kwa kwanza alikuwa ni mwanaume aliwahi tupwa hapa makaburini juu. Na huyu wa pili sasa. Ni matokeo ya mara kwa mara tunazungumzia kwamba wameona tayari Mgendela ni sehemu ya kutupa.
Mmeimarisha ulinzi kiasi gani, ulinzi shirikishi kuanzia wananchi labda kuwa na vikosi vya sungusungu ili kuhakikisha kuna kuwa salama, lakini pia kama matukio haya labda watu wakawa wanaweza kuyabaini mapema zaidi na kuwabaini wahusika?
Kikosi cha sungusungu tunacho ambacho kinafanya kazi, ile isipokuwa wanafanyaga kwa wiki angalau mara tatu au mara nne. Wanaweza kubaini mara nyingi wanatusaidia sana kubaini matukio kwa wakati fulani. Kama mfano matukio ya wizi ni mara nyingi ndio wanatusaidia kubaini. Ila hili tu ndio limekuwa shida. Ndio jana walipumzika kidogo, hawakuingia kwenye ulinzi shirikishi. Kwa sasa tunaamua kuimarisha ulinzi zaidi kupita ule wa kwanza. Uwe ulinzi mkali zaidi ili tuweze kufanikiwa kubaini matukio. Kwa sababu bila kuimarisha ulinzi tunaona tutakuwa shida. Kuna watu wanapita pembezoni sana. Kwa mfano kwenye hapa, kama leo kwenye tukio hili watu wamepita kwenye pembezoni mwa mto, wamekuja wametupa. Ina maana tungekuwa tumeimarisha ulinzi tuweze kuwabaini hao. Wito wangu kwa wananchi wa mtaa Mgendela, ningeliomba tu tusaidiane wote kuimarisha ulinzi shirikishi ili kuweza kubaini matukio haya ya ajabu ambayo yalichafulia mtaa wetu wa Mgendela.
Ndugu waandishi na watazamaji, kiukweli hili jambo la lilotokea hili la msiba wa kijana wetu hapa ambaye amekutwa ameuawa ni tukio la kusikitisha sana. Asubuhi kabla ya kuamka napigiwa simu na viongozi wa serikali ya mtaa kwamba mtoto wakati anachuma mapera amemuona huyu marehemu, mwili wa marehemu ukiwa upo hapa. Ni jambo la kusikitisha sana. Kwa kweli linasikitisha kwa sababu huu mwili pia umepatikana katikati ya nyumba za watu, jambo ambalo ni baya sana. Ina maana hili jambo linafanyika na watu wanaotembea humu kwa nyumba zetu, wanaozunguka. Lakini ukiangalia mwili ulivyo, wakati tunakagua huu mwili ulivyo, mwili umechafuka, umeumizwa vibaya. Nadhani kuna kazi ya ziada kama serikali tuendelee kujiimarisha ili pengine wenzetu wa ulinzi na usalama, askari pamoja na wananchi kwa ujumla waonyeshe ushirikiano mkubwa katika kuhakikisha amani na usalama wa watu unapatikana katika maeneo yetu ya Njombe mjini. Kwa upande wa ulinzi shirikishi sungusungu, mitaa karibu yote ya Njombe mjini tayari imekuwa na huu mpango wa kuwa na sungusungu. Baadhi ya mitaa tayari imeshaanza kwa nguvu kubwa, mingine wameshachagua vijana kwa ajili ya kufanya hii kazi, na askari wanaendelea kufanya training ili vijana wa sungusungu waweze kupatikana kwenye mitaa. Mikutano ya mitaa imeshafanyika ili kuhakikisha kwamba hawa wanaofanya kazi ya sungusungu wanapata msaada wa tochi pamoja na huduma ndogo ndogo kutokana na michango ya wananchi. Kwa hiyo ni jambo linahuzunisha kwa kweli, ni jambo la kinyama, ni jambo ambalo hatakiwi kuvumilia liendelee kutokea katika mji wetu wa Njombe. Mji huu haujafikia stage ya kuwa mkubwa kiasi cha watu kuuana kama kuku au sungura, haiwezekani. Hatuwezi kubaliana, na imani vyombo vya usalama vya Njombe vitafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba huyu mtu ambaye amehusika na hili tendo la kijana wetu kumuua huyu dada basi aweze kupatikana mara moja. Na imani na jeshi la polisi watafanya. Wamefundishwa kufanya kazi hiyo, watafanya. Na wananchi na waomba waendelee kutoa ushirikiano kwa askari wakati wanafanya upelelezi ili jambo hili liweze kwenda sawa sawa. Katika kata ya Njombe, unajua hapa ndio katikati ya mji. Ni mara moja moja unasikia, sio mara moja, ni mara nyingi imetokea.
Mtaa wa Kilimani mwaka jana ilitokea tukio la namna hii pia, mtu kutupwa na kuonekana ameshauawa. Ni jambo la hovyo. Hatuwezi kujua. Sasa hatuwezi kujua. Unajua mambo yanafanyika kwenye giza. Hatuwezi kujua, lakini na imani vyombo vya usalama vinaweza kuendelea kufuatilia, vitaangalia pengine kama kuna uwezekano wa kuangalia fingerprint ili kugundua ni nani hasa anahusika. Na kama kweli hatuna uwezo wa kudetect, kugundua hizo fingerprint, basi tuna kazi kubwa kuangalia kwamba nchi yetu iimarishe mifumo ya utambuzi wa matukio kama haya yanatokeaje, kwa sababu kwa kweli nchi nyingine zilizoendelea sasa hivi kwa tukio kama hili mtuhumiwa ni sekunda na kuwa ameshakamatwa.
Kwa jina naitwa Alfred Ngibuchi, ni mkazi wa Mgendela, ni dereva bodaboda kwa kweli. Hili tukio kwa si wananchi wa Mgendela kidogo limetusikitisha kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Nilivyoambiwa kwamba kuna tukio lingine tena lilishafanyikaga huko bondeni huko tena, nako waliokotaga mwili wa marehemu tena, ndio hivyo akawa naye ni dada. Huyu alikuwa dada, inaonekanaga alikuwa ni wa huko juu huko. Sasa kwa siku ya leo kwa kweli siwezi kulizungumzia sana kiuhalisia kwa sababu sijui jinsi ilivyo, ila tumelipokea kwa kusikitisha kidogo. Kwanza limechafua mtaa Mgendela, inaonekana matukio yako mengi, mara leo hili mara hili, kwa kweli si vyema sana. Sijajua sasa kwa upande wa serikali tuone itafanyeje juu ya uchunguzi juu ya hili. Ulinzi shirikishi kama mtaa wapo, tunashirikiana vizuri kabisa usiku, labda kuna watu wanaochelewa kurudi, kwa mfano mwisho saa 4 na kuendelea, kuna wale ulinzi wanaozuia kwamba watu wasi nani, lile jeshi la sungusungu lile la usiku. Kama mwenyekiti alishaunda tayari lipo sasa, na hili linaendelea hapa katikati kidogo limesimama, ila hapa nyuma likaa linaendelea.